Okoa ule angetafuta huko na huko na amepambana wenzake, sasa anawacha sababu wewe umeingia. Tunashukuru sana. Na mheshimiwa, mimi nakwambia wakati ya Uhuru Matiang'i wewe unafanya ile inafanya, wakati ya Kibaki Michuki wewe unajua hata magari analazimisha funga haraka haraka. Wewe ni kijana kama hawa, hapana sikiza mwanasiasa nyangarika jana ameteuliwa. Wewe unasikiza hawa wanatesa wewe.
Just that for understanding the assignment. You said everything, we are agreeable to that. But just one thing, Waziri, going forward. Insulate politics of the day from the security work. We've suffered partly because of listening too much to politicians. Don't listen to us. Vile mzee amesema, saa zingine sisi ni manyangarika. So.
NPRs hawajalipwa kwa muda mrefu, wakipatiwa kitu kidogo watashukuru, kwa sababu hawa wamepatana na hizo mifugo. Police post ya hapa Isiolo, manyumba zao, I don't know where the county commander is, manyumba zao zimekuwa condemned. I have written to you, they must live in a decent place wakitu protect. So kwa hiyo tunaomba police post na police houses ziwe considered. Otherwise, I support the operation, targeted operations 100%.
Usalama. Mawaziri, vile mama kaunti amesema hapa, na niliambia rais juzi kabla hajakupigia simu nipigie, biashara ya kumix siasa na security lazima tuache. Mimi kama gavana Guyo nakuja na kuambia county commander ni mbaya, hiyo biashara hapana sikiza. Hapana sikiza. Uko na mtu yako wa intelligence, wacha akwambie kama commander anafanya ama hafanyi. Lakini sio mwanasiasa. Hiyo tabia kama hiyo ni suluhu ndani ya Isiolo County. Wacha security wafanye kazi yao.
Kuna wakora wamekuwa wakiendeleza mambo ya kupiga watu kwa hii town. We are coming for you. And even those who are trying to put differences kati ya jamii kwa kujaribu kusema community hii ndio inapiga ile, community hii imepanga hii, we will come for you individually and it has nothing to do with your community. Ni wewe peke yako ndio tunakukujia. So beginning today is Tuesday, so beginning tomorrow and by Thursday, by weekend, lazima nisikie nduru kwa kila kona, nipate masimu ya kila aina, ndio nijue kwamba hiyo uchungu imepatikana. Na wacha niseme hivi, hata mkienda kunipiga, kupiga kelele, mimi nimefanyiwa hivyo before. Mwaka jana tulikuwa na shida kama hii kwa North Rift, kwa kaunti yenye natoka, kwa Elgeyo Marakwet, Baringo na border na West Pokot. Tulipoanza operation kama hii, kulikuwa na kelele. Nilikuwa napigiwa simu, nilifanyiwa baraza ya kufanya cases na nikaambiwa nitashikwa na shida na nini kwa sababu watu wamepigwa. Lakini saa hizi wamama, wazee, vijana wametoa bunduki 1500 katika sehemu hiyo, na tayari kila kona sisi wote wa security tunatafutwa kwa upande huo kupewa baraka. Wengine wanatupatia kusema watalete ng'ombe, shamba, nini. So sustain that operation for as long as it takes until this belt is secured. I want also to say that that operation will not just be at flush out wakora. We are coming for the illegal firearms, illicit firearms. And therefore, I want to announce here in Isiolo that every citizen who has a gun which is not for government, you are not NPR, you are not police officer, wewe tu ni mtu ya kushika bunduki kuattack watu, you better surrender that gun the earliest. I want to tell people who are hiding in these forests where I have said Mukogodo, La Bendera, Kipsing, all those areas, and you are hiding and staying together with bandits, please leave those places immediately. If you are sitting, protecting, and defending bandits, particularly kwa hiyo forest ya Mukogodo, you better leave before the close of the day tonight, because ile kiboko itakuja hapo, haita discriminate wakora wote. We want all our chiefs here to do their part. We have also told the county commissioner and the regional commissioner they are going to organize barazas in the areas where they have been, sehemu ambazo kumekuwa na grazing agreements between communities that are migrating and the local community. We want those grazing agreements to be enforced by close working relationship ya regional commissioner, county commissioner, and the chiefs being involved in negotiations to make sure that we avert conflict as a result of competition for pasture and water. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo, chiefs. Ya, tunataka msaidie jamii zote wale wanakuja kufanya kutafuta malisho na maji, lazima wapitie ile kumekubalianwa na wazee wa sehemu hiyo, na ni tunataka nyinyi muandae baraza ya kuenforce your agreement so that wenye watakuja hapa ni watu wenye wanakuwa accounted for, because we don't know how long the drought will be. It may be a month, it may be two. We cannot wait ati sasa mpaka ati watu waumie mpaka sasa tupate nyasi na maji. There has been laxity in terms of security coordination in this county. There has been laxity, and we can agree. Some of our officers wakitoka station, wakienda penye wanaishi, they don't come back to do the work they are supposed to do. Some of the operations ina ng'ombe inapita na askari wanaangalia, alafu wanajifanya wanafuata nyuma. We have told the security, the county security, county commander, the IG has made it clear to the county commander, where is he? Bwana Sang and your team. How long have you been here? One month. Sasa, you came here because there was a problem. So you now have to organize your team kwa hii county, and we want the police officers to be present in the police stations and where they are supposed to be to respond to every security challenge yenye iko sehemu hii. You may sit. That will go to your performance and performance of the officers in this place. There are officers who have overstayed in this place and they have become complacent. Wamezoeana, wako na marafiki, wako na networks na watu ya hapa, wanaogopa kiongozi huyu na kiongozi yule. Akiambiwa kufanya, anasema hawezi fanya kwa sababu. The IG is going to do the reorganization to make sure that we have fresh new police officers who will come here to assist. We have also agreed that there are certain security roads that have blocked access for the security officers. We have captured the most priority ones, and within the next few weeks, we are working together with Ministry of Roads to open those roads, both here and in Samburu and Laikipia North, so that then the places where we are doing operation will be accessible. This operation will be multi-agency operation. It will involve the National Police Service. There will be a technical support from the KDF. There will also be, of course, intelligence support in these operations, and it involves KWS, who are owners of the forest, some of the forests where we will go, and also where needed it's KFS and also KWS. So this is a multi-agency operation. It will involve all security forces across the country. The Commander-in-Chief, who is the President of the Republic of Kenya, has given marching orders that we must do everything to sort this problem of Isiolo and Meru and the parts of Laikipia must be sorted.